Project. It's called Tumaini Gwakyongo Kabasi Road. Tumaini Kabasi Road. Yeah, it is 27.5 kilometers and it has three lanes. Who are around here. It's 27.5, 1.1 billion. Out of these, around 20 kilometers in Nyandarua, the rest is in Nakuru. Yes. Kabazi is in Nakuru, on the Nakuru Nyahururu Road. Yes. Yeah. Yes, yeah.
Songa nyuma Phoebe kiasi.
Tusimame
Mbona unapita mbele? Unapita mbele.
ili kuhakikisha kazi inaendelea vizuri. Wacha Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kufanya mwenyewe, ajue kwamba mradi huu sio wapi. Vigelegele. Asante sana, asante sana.
Hiyo. Kuna watu walikuwa wanasema hawataki hiyo maneno, ati wanataka tukuje hapa kuchochea wananchi, ati wanataka tukuje hapa kuleta fitina. Lakini kazi ya serikali sio uchochezi. Kazi ya serikali ni kushughulikia maslahi ya wananchi. Siku ya siasa itafika, ama namna gani? Sio ati hatujui siasa, tunajua siasa, lakini pia tunajua kuna kila wakati uko na majira yake, si namna hiyo? Kila kitu iko na majira yake. Kwa hivyo sasa sio majira ya siasa, sasa ni wakati wa kusukuma barabara, kusukuma market, kusukuma stima, na Mungu akitujalia tukifika huko mbele tutapangana. Tuko na kazi ya ziada ambayo lazima tuendelee nayo, na kwa sababu mambo sasa imekuwa thabiti kidogo, tumepata pesa ya serikali ya kuzindua na kukamilisha miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imekwama kidogo, ikiwemo hii barabara yetu ya kutoka Tumaini wa Kiongo mpaka Kabazi kule Nakuru. Rais ametutuma hapa. I want to assure you watu wa sehemu hii ya Ol Kalou, hii barabara haitasimama tena. Hii barabara itatengenezwa mpaka mwisho, mpaka isikanishe hii Nyandarua yetu na sehemu majirani yetu wa Nakuru.